Mikakati ipo ya sura mbili kwa haraka. It might need time ya kulijibu kimkakati zaidi, lakini kwa haraka ina sura mbili. Ya kwanza ni kwa sisi kwenye serikali kuendelea kuweka mazingira wezeshi kwa shughuli ya sekta binafsi kuweza kutumia fursa za uwekezaji hapa Dodoma kwenye shughuli za michezo. Utaona katika ujenzi wa miundombinu inayoendelea hapa Dodoma hususan ya barabara. Mheshimiwa Rais Dr. Samia na kupitia taasisi za serikali wanafanya usanifu wa barabara hizo ikizingatia pia maeneo ya watu wa kutembea kwa miguu ambayo pia inaweza ikatumika kwa watu kufanya mazoezi. Lakini pia zaidi ya hilo la kwenye miundombinu utaona wenzetu kama wa NMB tumewahi kufanya nao marathon pale kwenye mji wa serikali. Kwa hiyo miundombinu pia hii inatumika kwenye shughuli hizo za michezo na inakaribisha wadau wengi, wanafunzi, wananchi wa kawaida kuja kushiriki, na kutokana na hao pia na tukaibua vipaji vya kushiriki kwenye michezo. Lakini la pili ni kutoa maelekezo ya kisera kwa vyama vya michezo kuandaa mipango kazi na ambayo wanaipeleka Baraza la Michezo la Taifa na ambayo inapaswa isimamie. Pengine mimi nitumie tena nafasi hii kutoa rai kwa Chama cha Riadha Mkoa wa Dodoma, kama ambavyo wanatakiwa na Baraza la Michezo la Taifa kuandaa mpango kazi wake wa ratiba na kalenda ya michezo kwa mwaka na kuisimamia. Na ndani ya kalenda hiyo au mpango kazi huo lazima kuwa na kipengele cha namna ya kuinua mchezo wenyewe na kuhamasisha. Lakini la tatu, utaona kwenye ajira ambazo serikali inafanya ni pamoja na ajira za walimu wa michezo. Zamani walikuwa wengi walimu wa physical education. Na mimi nilipata bahati ya kufundishwa na walimu wa namna hiyo. Tayari programu hizo zimekuwa zikifanyika na baadhi ya vyuo kama Mwanza, nafikiri kuna chuo cha michezo cha Philbert Bayi na maeneo mengine. Kwa hiyo mwamko huo wa kujenga vyuo vile vya michezo utaenda kusaidia kwenye kuibua vipaji. Lakini mwisho, sio kwa muhimu, ni kuweka sasa msukumo katika watoto umri huu mdogo, kwa sababu samaki huwa tunamkunja akiwa mbichi. Kwa hiyo kutokana na performance yetu kwenye mashindano yao ya mashule, tutapata nafasi ya kimkakati kukaa na afisa elimu wilaya, lakini pia afisa vijana na afisa michezo kuweza kuweka program ya kuibua sasa vipaji vipya na kufanya maandalizi ya mapema, na kama nilivyoongea mwanzo, uwepo wa walimu wa michezo, lakini pia mazoezi yanayofanyika almost kila mwisho wa wiki, lakini pia vionjo kama hivi vinavyofanyika vya marathon hapa Dodoma navyo vinaakisi sasa kiu ya watu kujua kwamba zaidi ya kushiriki tu kwa kujifurahisha, kuna zawadi za fedha, kuna zawadi ya vifaa kama ambavyo Oryx watatoa na kadhalika. Kwa hiyo tunaamini at the end of the day inaweza ikapelekea pia hamasa na hamu ya watu kushiriki ili waweze kupata hizo zawadi. Kwa hiyo kwa kifupi nadhani hii ni miongoni mwa mikakati ambayo tunaifanyia kazi ya kuhamasisha michezo.